Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga atafuatana na Mheshimiwa Bedatus Manyinyi Matayo na mchangiaji wa mwisho atakuwa Henry Maganga Nicodemus.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na wataalamu katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Mheshimiwa Waziri kipekee kabisa na naibu wake. Watu hawa ni wasikivu sana sana sana. Mwaka jana nilipata malalamiko jimboni kwangu. Nilipoenda kuwaona walinisikiliza vizuri na baadaye wakapanga safari. Kwanza nilienda na Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini baadaye akaja mwenyewe waziri. Na kwa kweli tulifanya mkutano mkubwa sana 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 wa wadau wa makaa ya mawe. Kwa namna ya pekee nampongeze waziri na naibu wake, wanaitendea haki sana wizara hii wanayoiongoza. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri. Sasa katika kikao kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho waziri alikuja kwa wito wangu, kulikuwa na mambo mengi yamezungumzwa. Kwanza tulizungumzia swala la CSR, lakini pili tukazungumzia swala la local content. Na Mheshimiwa Waziri kwenye mkutano ule alitoa maelekezo mazuri sana kwamba lazima madini haya yawanufaishe wale wanapo maeneo yanamochimbwa. Sisi hivi karibuni tumeanza uchimbaji huu wa makaa ya mawe. Nipongeze sana wenzetu wa dhahabu, wameanza muda mrefu na sasa hivi angalau manufaa yale kwenye maeneo yale yanaonekana wazi wazi. Lakini maeneo ya kwetu bado wananchi walikuwa na manunguniko na masononeko kwamba tunaona tu magari makubwa makubwa yanapita katika maeneo haya, lakini hamna kitu tunachokiona sisi hapa. Ni ukweli usiopingika, tunaona serikali sasa na mkoa wetu wa Ruvuma kipato kimeongezeka sana sana sana. Tunaishukuru sana serikali. Lakini pale yanapochimbwa madini pale bado wananchi wale hawajaridhishwa kabisa kabisa na namna ile inayobaki pale. Kwa hiyo mwaka jana Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo pale, na nadhani mliongelea swala kwamba mnatengeneza kanuni. Sasa pengine ni wakati mwafaka Mheshimiwa Waziri ukasema ni hatua gani imefikiwa ya kanuni ile, ili sasa na sisi wa makaa ya mawe tuanze kunufaika sawa na wenzetu wa dhahabu kama walivyonufaika, ikiwepo pia na lile swala la local content. Ni masuala muhimu sana katika uchimbaji wa haya madini, hususan madini ya makaa ya mawe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ninajua unafahamu hiki kikao na maelekezo uliotoa. Lakini lingine ulilozungumzia pale ni swala ya leseni. Katika maeneo haya ziko leseni zilizokwisha muda wake. Wako wamiliki wamekaa na maleseni haya lakini hawafanyi kazi na muda wake umekwisha. Kwa hiyo kupitia kikao kile Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo. Wachimbaji wadogo wadogo, nina orodha ya wachimbaji wadogo wadogo wanaendelea kufuatilia utekelezaji wa yale maelekezo yako. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, basi kama ziko hizo leseni tuwatangazie wale wachimbaji wadogo wadogo nao wapate maeneo waweze kuchimba. Na mimi nina uhakika kwa uwezo pamoja na naibu wako na wizara kwa ujumla mtalifanyia kazi ili haraka, ili wananchi wale wa mkoa wa Ruvuma nao wanufaike na rasilimali iliyopo katika mkoa wao. Swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ninalotaka kuongelea ni la kitaifa zaidi, ni swala la uchimbaji wa madini haya ya chuma, metallic minerals. Nchi yetu imebarikiwa sana na madini haya, na bahati nzuri yapo, na bahati nzuri yanatumika sana ndani ya nchi hii. Madini haya ndiyo yanayoenda kwenye viwanda hivi vya simenti. Kwa wale ambao hawajui, utaona kama mawe hivi yamekaa humo barabarani huko. Haya ndiyo madini yanayoitwa metallic minerals, na kazi yake kubwa ni kwenda kutengeneza klinka kwenye viwanda hivi vya simenti. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wachimbaji waliokuwa wanaendelea kufanya hii kazi, lakini wanakatishwa tamaa na tozo zetu. Wanaochimba hii metallic minerals tumewawekea Royalty ya 6% pamoja na ushuru wa inspection wa 1%. Ukijumlisha wachimbaji hawa kwa jumla wanatoa shilingi 7%. Hii inakuwa tofauti na wachimbaji wengine wa madini kama ya gypsum na madini mengine ya namna hiyo. Wao pamoja na makaa ya mawe, wao wanatoa 3% na inspection yao 1%. Kwa hiyo kule wanakuwa na 4%, lakini wale kule wanakuwa na 7%. Kiasi hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kikubwa sana. Nina ushahidi wa baadhi ya maeneo wachimbaji hawa wameacha uchimbaji, wameona sasa bora tufanye shughuli nyingine kuliko kuchimba na kuendelea kuumia wakati faida inayopatikana humu ni kidogo sana. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, unalijua hili vizuri sana, lifanyie kazi, ikiwezekana basi wote twende kwa iende flat rate, kwa sababu wote hawa wanachimba ni minerals hizi za viwandani, wote hawa wanachimba raw materials za viwandani. Kwa hiyo kwa vile hao tumewachaji kwa 3%, basi na wale nao wa metallic minerals basi tuwapige nao kwa 3%. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo kwenye hizi metallic minerals, nchi yetu hii ina viwanda vingi sana vinavyotumia hizi metallic materials. Lakini kinachoonekana sasa hivi karibuni kuna kitu kimefanyika ndani ya nchi yetu. Ninakumbuka sisi miaka 5 iliyopita na hadi sasa hivi tulikuwa tuna promote viwanda vyetu vya ndani. Sasa kupitia hiki kinachoenda kuendelea sasa hivi kinaenda kuharibu utaratibu huu wa kulinda viwanda vyetu vya ndani na wazalishaji wetu wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema nini? Viwanda vyetu vinavyotumia hizi metallic minerals zimeingia na mpango wa kutumia copper slag. Copper slag. Copper slag naweza kusema labda kwa lugha ya Kiswahili ni pumba za kopa. Yaani kopa ile inachimbwa huko inakochimbwa, inapelekwa huko nje, inaenda inachakatwa huko, yale mabaki mabaki yale yanarudishwa ndani ya nchi, wanayatumia tena kwenye viwanda. Sasa vile viwanda vilivyokuwa vinatumia hizi metallic minerals hizi vinakwepa sasa kununua metallic minerals hizi, chuma hizi, haya mawe unayoona, na Mheshimiwa Mwenyekiti unapita hii njia ya kwenda kama unaenda Manyara, kuna mawe yanapatikana kuanzia hapa Maya Maya unaenda mpaka unapita Chemba hivi, kuna mawe yanapatikana hapa. Yale mawe ni muhimu sana na ndicho chuma chenyewe kinachotumika, watu wa viwanda vya simenti wanayatumia haya kwa ajili ya uzalishaji wa simenti. Sasa wanakwepa kuyanunua haya, wanakwenda kuchukua hiyo copper slag hii mbadala wa hii nini, wa hii metallic minerals. Athari yake ni nini? Athari yake tunaenda kupoteza kazi kwa hawa wananchi wetu, tunaenda kupoteza ajira, tunaenda kupoteza mali zetu ambazo tunazichimba humu humu nchini. Hawa wanaenda kuchukua haya na bahati mbaya sana sina uhakika Mheshimiwa Waziri kama tuna uchimbaji mkubwa wa hii kopa hapa nchini. Najua kopa zinazalishwa nje zaidi kuliko sisi wenyewe. Na mimi pale jimboni kwangu kopa ninayo, lakini hatujaanza kuchimba. Lakini hii inayotumika sasa ni ya wenzetu. Tunawanufaisha wenzetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa nia ile ile ya local content, hapa tutakuwa tunaenda nje ya utaratibu wa local content, kwa sababu tunajua lazima tuwape kipaumbele watu wetu, na tunapowapa kipaumbele watu wetu ndipo tunapozalisha zaidi, ndipo tunapotumia rasilimali zetu. Lakini pale tunapotumia hizi kutoka nje, maana uchumi wote tunaupeleka wapi? Nje, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri, sijajua hili limetoka, hivi vibali vimetoka kwako, kwa sababu pale nyuma tulidhibiti hili, hivi vibali vilikuwa havitolewi. Sasa aliyetoa hiki kibali mwenyekiti, kwa kweli sisemi kwamba haitendei, lakini si sawa sawa. Lazima tuende tuvilinde viwanda vyetu.
Asante sana Mheshimiwa Kapinga. Muda wako umeisha, naomba malizie, muda wako umeisha.
Nakushukuru sana mwenyekiti, naunga mkono Hoja, lakini nikuombe sana waziri, swala hili ulitolee maelezo na ufafanuzi ili tunufaike ndani ya nchi hapa. Asante sana.
Asante sana.